Yesu ni Kristo. Ni wakati wa kumsifu Mungu, tusimame kwa miguu yetu. Tumeziona baraka za Bwana zikishuka zikimiminika maishani mwetu, hadi tukampe sifa za mioyo yetu, tukampe Bwana wetu, wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Sisi tunakupa sifa Bwana. Haleluya. Makofi juu, aha, makofi juu yote. Aha, twende. Sijaona kule nyuma makofi ya shangwe. Twende, aha. Ya juu zaidi, twende, aha.
Atufinyange tukaumbwe upya siku ya leo. Haleluya. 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 Maombi yangu
Nilivyokuja, unaweza kujipaza sauti yako kwa dakika chache ukasema, Mungu, niko hapa, niko hapa, unifinyange, niko hapa, ufanye jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya likatokee, jambo jipya likatokee, jambo jipya likatokee, jambo jipya likatokee, jambo jipya likatokee. Oh, jambo jipya, jambo jipya litokee katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Na hata shetani ambaye ni mtu sio dhahiri alishindwa kumzuia Yesu wakati anafufuka, na leo hawezi kuzuia jambo jipya, hawezi kuzuia jambo jipya ndani yako, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Mwambie Yesu, niko hapa, fanya jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, ili niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu, na kuabudu.
Yes.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, ili niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu, na kuabudu wewe.
Haleluya. Mwazimishe Mungu kwa makofi mazuri na vigelegele. Mwazimishe Mungu kwa makofi mazuri na vigelegele. Makofi haya hayatoshi, ongeza makofi zaidi na vigelegele kwa Mungu wetu. Haleluya. Basi ukiwa umeinamisha kichwa chako namna hii, na kwenda kumkaribisha mchungaji wetu, Mchungaji Matungwa, aweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Aweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Ukiwa umeinamisha kichwa chako namna hiyo, karibisha mtumishi wa Mungu aweze kuomba kwa neno la Mungu. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu tuombe, tujikabidhi mikononi mwa Mungu na kuweza kukabidhi kwa mtumishi wa Mungu atakapoenda kufundisha neno la Mungu. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, maana uko pamoja nasi katika ibada hii. Mungu wangu, tumekuona katika sifa. Mungu wangu, tumekuona katika kuabudu. Tunakuomba Baba, tukuone katika neno lako takatifu. Mungu wangu, tunakuomba kama ulivyosema kwa mara tatu, nami nipo katikati yenu. Tunakualika Baba uwe katikati yetu katika neno lako hili. Mungu wangu, e Mungu wangu, naenda kinyume na kila nguvu zote za giza, kila madhabahu zote za kuzimu hazina mamlaka mahali hapa. Na achilia uwepo wako mahali hapa. Mungu wangu, nakusihi mwaga Roho wako Mtakatifu juu ya watoto wa Mungu. Kila mmoja aliyefika mahali hapa haweze kulisikia neno la Mungu, na neno lako Baba liweze kuwajenga kila mmoja, na kila mmoja aweze kujengwa neno lako Mungu wangu. E Mungu wangu, angalia wengine wamekuja na mizigo ni mizito mno, lakini wameona kimbilio ni kwako Mungu wangu. Naamini Yesu uko tayari kutoa kila mmoja aliyekuja na mzigo mahali hapa aondoka akiwa mwepesi. Na kusihi Roho Mtakatifu tenda kazi, maana wewe ndiye chunguza mioyo ya wanadamu. Chunguza mioyo ya watoto wako walioko mahali hapa. Chunguza Roho Mtakatifu, chunguza Roho Mtakatifu.
Ninavunja hizo madhabahu zao, madhabahu za kuzimu, madhabahu za wachawi, madhabahu za mpinga Kristo, hazina mamlaka mahali hapa. Yesu wangu, nakusihi tena miujiza mikubwa ndani ya watoto wa Mungu, na kila mmoja aweze kubarikiwa neno lako, na kila mmoja aweze kufunguliwa. Waliofungwa wafunguliwe neno lako, waliokuzimu waweze kuachiliwa, walio makaburini waweze kuachiliwa. Mungu wangu, nakuomba kila nafsi zote zilizokamatwa na ziweze kurudishwa kwako Mungu wangu. Na Mungu wangu, nami naachilia mkono wako, neno lako litende maajabu. Roho Mtakatifu, tenda miujiza mikubwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai tunaomba na kushukuru, amen.